Sasa ni udondozi wa magazeti. Magazeti takriban yote yameandika kuhusiana na kampuni ya Acacia kuipigia magoti serikali ya Tanzania kufuatia ile ripoti ya pili ya Makinikia iliyobainisha kwamba kampuni hiyo haikusajiliwa kihalali, imekwiba na mambo kadhaa. Habari Leo linaandika kampuni ya Barrick yakubali yaishe, mmiliki Acacia ateta na JPM akubali kulipa deni lote kushiriki ujenzi mtambo wa kuchenjua dhahabu. Haya, wabunge wapitisha azimio kumuunga mkono Magufuli, wasisitiza waliohusika hatua kali zichukuliwe. Lakini habari picha ni mwenyekiti wa kampuni ya Barrick Gold Corporation ya Canada, Professor John Thornton akizungumza na wanahabari baada ya kikao na Rais John Magufuli Dar es Salaam jana. Kushoto ni waziri wa sheria na katiba Profesa Palamagamba Kabudi. Haya, kulia pale, waacheni Mkapa Kikwete wapumzike. Hiyo ni kauli yake mkuu wa nchi. Uhuru lenyewe linaandika Acacia ya salimu amri yakubali kulipa fedha Tanzania ilizopoteza kwenye madini. JPM asema acheni kuwachafua wastaafu mzee Mkapa na Kikwete. Pongezi za miminika kutoka katika kila kona ya nchi. Haya, pichani anaonekana Rais Dr. John Magufuli akiagana na mwenyekiti wa Barrick Gold Corporation Professor John Thornton baada ya mazungumzo yao Ikulu Dar es Salaam. Haya, mabadiliko makubwa utendaji polisi. Habari zaidi ukurasa wa 5. Sauti ya Watu Tanzania Daima, marufuku kumgusa Mkapa Kikwete. Bunge la zuia kuwahusisha na kashfa ya mchanga. Magufuli ataka waachwe wapumzike. Mwakyembe aonya vyombo vya habari. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika baba kortini kubaka wanawe wawili, ukurasa wa pili gazeti hilo. Lakini kuna habari hapa, Barrick ni wanaume, asema wamekiri kosa, wako tayari kulipa fedha tunazowadai, ni kauli yake JPM. Majira, sakata la Makinikia, kampuni ya Acacia waiangukia serikali, bosi wake atua nchini akutana na JPM asema hapo tayari kwa mwafaka. Serikali kuunda jopo la wataalamu, Magufuli awakingia kifua Mkapa JK. Haya, wabunge kutowashambulia Mkapa JK kuhusu Makinikia, serikali nayo yavionya vyombo vya habari, mitandao ya kijamii. Rai nguvu ya hoja. Vita mpya ya kisiasa yaibuka, ni ripoti ya Makinikia. Fikra ya kinifu Mtanzania, sakata la mchanga, siri mpya ya fichuka Ikulu. Bosi wa Barrick amweleza JPM yaliyowahi kufanyika Dominica, Saudi Arabia na nchi hizo zikalipwa. Haya, TAKUKURU yaanza kuhoji waliotajwa kwenye kashfa ya Makinikia. Lakini kuna nukuu hapa, onyo kali, marufuku kuwahusisha Mkapa Kikwete. Kuna nukuu hapa la Musa Azzan Zungu, Dr. Harrison Mwakyembe, Jenista Mhagama. Haya, Roma awa mwalimu shule ya msingi. Huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mchikichini, Ramadhani Juma alithibitisha kwa Roma kufundisha shuleni hapo. Daily News. Daily News yenyewe linaandika moto wa JPM wawaibua Acacia toka mafichoni. Hiyo ni siku mbili tu baada ya ripoti ya pili ya mchanga. Huu kwa kimombo unaitwa wanaandika hapa, wanaandika nini hapa kwa kimombo unaitwa mineral concentrates, makinikia. Aya, iliyoweka bayana namna gani kampuni hilo kigogo duniani linavyokwiba, linavyokwepa kodi. Haya, katika habari hiyo pia serikali yaonya dhidi ya vyombo vya habari vinavyowahusisha marais wastaafu katika sakata hilo. Pichani Rais Dr. John Pombe Magufuli akipeana mkono na kuagana na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Barrick Gold Professor John Thornton kushoto, baada ya mazungumzo ya Ikulu Dar es Salaam jana. Kulia kuonyesha uzito wa jambo hilo ni balozi wa Canada nchini Ian Miles. Haya, bunge lapitisha maazimio kumpongeza Rais JPM kwa juhudi zake uthubutu na uzalendo wa hali ya juu katika kusaidia Watanzania kufaidika na rasilimali zao. Tuende michezo. Michezo naanza na gazeti hilo la Daily News linaandika Mayanga ataja kikosi kitakachochuana michuano ya COSAFA. Haya, picha maridadi kabisa, kama sio maridhawa hapa ni mchezaji wa mpira wa kikapu Ivan Tarimo akimfunza mtoto wake wa miaka 3 Caleb namna ya kufunga kikapu. Picha hii inatufundisha kwamba mtoto umleavyo ndivyo dash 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 dash. Haya, chini kule timu ya wapanda baisikeli 6 kutoka Afrika Kusini ya Trek for Mandela inatarajiwa kuja nchini kwa njia ya barabara kutokea nchini mwao kuja kupanda mlima Kilimanjaro, lakini wanakuja kupanda mlima Kilimanjaro kwa lengo fulani. Pata nakala yako ujue ni lengo gani hilo. Mtanzania Ibrahim Hajib avuta shilingi milioni 50 Yanga, asaini miaka 2. Matajiri wa mzuia Niyonzima kutua Simba. Roma Mkatoliki kufundisha shule ya msingi, ukurasa wa 27 unapata habari hiyo kwa ukamilifu wake. Haya, kuna mazungumzo hapa ya kibonzo wa kudata. Jamaa anasema nasikia wewe ni Kobe. Jamaa anamjibu, we si ningekuwa tajiri. Jamaa anaendelea, kwa nini sasa uwe Kobe afu uwe tajiri? Jamaa anajibu, kwani hujui Kobe alikuwa mcheza basket Marekani? Ile ni Kobe Bryant, ila linavyoandikwa ni Kobe. Haya jamani. Haya. Rai linaandika Taifa Stars donda sugu. Haya, viongozi wawaachie makocha jukumu la kusajili. Haya, Romelu Lukaku kwenda Chelsea ni sahihi. Huyu anarejea alikotoka, alikuwa Chelsea kabla ya hapo. Majira, Mayanga atangaza Stars ya COSAFA, awatema Ndemla, Hajib amrejesha Maguli na kuita sita wapya. Tanzania hatarini kufungiwa FIFA kwa sababu gani? Pata nakala yako. Tanzania Daima lenyewe linaandika TFF yaibindia BMT. Haya, Yanga yalizwa tena. Haya, Uhuru, Masta Simba Yanga watemwa Stars. Haya, Kaseja amtega Mayanga, sakata la uchaguzi TFF la noga. Haya, tumekucha soka la Tanzania hilo. Haya, usajili wa Yanga wa noga, yanasa beki Zanzibar, Cannavaro Niyonzima kubaki, TFF yaonya, Samata atemwa Stars COSAFA. Spoti Leo lenyewe linaandika amesaini Simba basi mmekwisha. Haya, ratiba ligi kuu England hadharani mapema, ligi imeisha muda so mrefu. Watu wanaojua kazi yao, watu wanaoishi kwa kufuata mifumo. Haya, raha ya usajili ya hamia Yanga yamtuliza beki Mrundi, yamchukua ninja wa Zanzibar. Haya, Wenger tupe Giroud mchukue Lacazette. Haya, huyo ni kocha. Wakati kocha Arsenal Arsene Wenger akijipanga kunyakua wachezaji wa kimataifa wa Ufaransa, ameambiwa kuwa iwapo anamtaka Alexandre Lacazette basi hana budi kuwauzia Olivier Giroud. Haya, Wenger ambaye pia ameweka ofa ya kumpata Kylian Mbappe. Endelea, nilikuwa nakupa tu udambu kidogo uliojitokeza kwenye gazeti hilo. Haya, twende bingwa. Bingwa milioni 110 za mng'oa Niyonzima. Haya, matajiri warejea Yanga wamsainisha Ajibu miaka 2. Haya, kurasa mwisho gazeti hilo. Katua. Nani huyo? Ni yule beki kisiki wa Benfica. Man United yamleta na bonge la ndinga. Haya, sikiliza Mwagitolewa anakuja na habari gani hapa? Ni mpambano wa mabondia wawili, ukiwaangalia maumbile yao kwa kweli ya jamaa ni kama vile tembo na sisimizi. Haya, huyo bondia mwenye umbo kama la sisimizi anaulizwa na mwalimu wake, ni nini kinachokufanya ugomee pambano?
Huyu bondia mwenye umbo la sisimizi anajibu, nataka mpinzani apimwe kwanza kama hajatumia makinikia. Hasa lile jamaa kubwa kubwa lile lenye mwili mkubwa kama tembo linasema masikini hajui hata makinikia ni nini. No, kudandia gari kwa mbele na kwenyewe kuna shida zake. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mimi mpaka hapa nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Shukrani.